Kazi ya formwork ni kazi inayofuatia baada ya kujenga ukuta na supporting columns za ground floor kama ilivyoonekana hapo. Baada ya hapa tutapiga hesabu kujua square meter na materials yote ambayo yatahitajika kwa ajili ya kuweka hiyo formwork. Formwork kazi yake ni kuja kubeba zege, kwa sababu zege ni rojorojo, haliwezi kujibeba lenyewe. Kwa lazima uliandalie mazingira ya kuja kulibeba mpaka pale litakapopata nguvu ya kujibeba lenyewe, ndipo utakapotoa hizi supporting sides na formwork ili zege sasa libaki lenyewe. Kwa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa iandae vizuri kwa ustadi. Tunatumia marine board za milimita 18 ambazo ni ujazo mkubwa wa marine board, na tunatumia marine board kwa sababu hizi zinaweza kutumika zaidi ya mara moja. Kwa hiyo in a long run hii ni ina save cost. Pili, tunatumia milunda ambayo ina ujazo wa inchi 4 na kuendelea. Hii ni milunda imara na inawekwa karibu karibu. Sababu za kuiweka karibu karibu ni kuhakikisha kwamba zege halitakuwa na mawimbi, yani slab yetu itakuwa imenyooka na itakuwa salama. Kingine ni kabla hujaendelea kuwaruhusu na kazi, unatakiwa unapogonga milunda kama hivi, unapita na kugusa mlunda mmoja baada ya mwingine kuhakikisha iko salama na iko sawa. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya hapo unavyoona. Nimekagua milunda yote, tunajua tumenunua milunda mingapi, kwa nakagua yote, imetumika mingapi, imebaki mingapi, mambo hayo ya site, lakini pia ni mambo ya usalama. Maana zege inakuja kuwekwa hapa kama nilivyosema ni rojorojo, lakini pia ni nzito sana. Kwa hiyo nahakikisha milunda iko imekaa katika supporting edge nzuri, inaweza kulibeba zege na zege likanyooka. Kama unavyoona hapa marine board zimeshawekwa, zimenyooka, tumetengeneza tunasema level moja ili kwamba zege liwe na level moja na linyoke, na likishanyooka hata ile strength, nguvu ya zege inakuwa kubwa ukilinganisha na wale wanaotumia mbao, kwa sababu mbao inakunywa maji, yale maji ya zege, lakini marine board iko na waterproofing properties na ndio inafaa zaidi. Endelea kututazama.